Ndo mpira wa miguu. Moja kati ya timu ambazo tukicheza nao mimi nakuwaga siko comfortable kabisa ni TRA, kipindi kile ikiwa inaitwa Tabora United, kwa sababu ni timu ambayo huwa haitabiriki. Ni timu ambayo haitabiriki. Sio kwamba ni timu bora kuliko Singida, lakini ikicheza mechi kubwa kama hivi huwa haitabiriki, na ndio kilichotokea leo hii. Lakini tuwapongeze, wamestahili ushindi huu. Wamecheza vizuri na wametumia advantage ya wachezaji wetu kuchoka sana. Kama ulivyoona timu imecheza iko very down. Kwa watu ambao wanaifuatilia timu yetu, hata ukitazama mchezo uliopita dhidi ya Azam FC, timu ilicheza ikiwa very down. Kwa hiyo tuna fatigue ambayo imetucost na lakini sio kisingizio, bado tulikuwa tunafahamu ratiba hii, na naamini kocha Miguel Gamondi na benchi lake la ufundi, vile tunavyoenda kwenye mapumziko watapata nafasi ya kurekebisha, na tukirudi Januari mwaka mpya tutakuja na nguvu mpya. Nikupongeze mama, hongera sana.
Zawadi.
Hongera sana.
Shika
Amekuletea na zawadi.
Sasa nisikizeni niwaambie. Unajua hakuna kitu kizuri kama kurudiana na ex. Kumbe mliachana. Sisi hawa tuliachana. Sio kwa tuliachana in such, tulipumzishana. Sawa, yani tulipumzishana, tulipeana likizo kwa sababu ya majukumu ya hapa na pale.
Peana likizo.
Lakini kwanza kabisa tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa leo hii ambacho hiki tumekipata. Kusema ukweli, tulikuwa tunahitaji ushindi kwa hali na mali. Lakini mimi kuanzia maandalizi ya mechi hii tunafanya, nilikuwa najua lazima tufunge Singida. Unajua kwa sababu gani? Kwa sababu ya cha kwanza, quality ya wachezaji wetu na Singida ni tofauti. Hawa walikuwa wakiamini kwamba wana wachezaji ambao walichukua kwa kaka mtu. Sawa, wachezaji wawili si watatu. Wale waliochukua kwa kaka mtu. Lakini kikubwa zaidi nilipoona Gamondi nikasema yale ya Chamazi akiwa na Young Africans lazima yaende yakajirudie akiwa na Singida, ili atakapokuwa anakutana na hii timu, yani atakuwa anawaza mara mbili mbili, hii ni TRA dhidi ya Young Africans au Young Africans dhidi ya TRA, Singida dhidi ya TRA au TRA dhidi ya Singida, kwa sababu unaweza ukarudi nyuma. Akiwa kocha mkuu pale Chamazi katika uwanja wa kapeti kama huu wa KMC tulimpiga 3-1, na leo hii akiwa kocha mkuu wa Singida Black Stars na sisi TRA, yani hapa kilichobadilika ni majina, lakini mvinyo ni ule ule, chupa ndio tofauti, si ndio? Yani hapa mvinyo ni ule ule, ila chupa ni tofauti. Kwa hiyo mimi nilikuwa najua lazima leo tushinde hii mechi, tena ilikuwa ni 3-1, yaani kwa sababu historia lazima ije badilike. Kwa hiyo tunawapongeza wachezaji wetu pamoja na benchi letu la ufundi ambalo linaongozwa na kocha wetu mkuu Etienne Ndayiragije. Jana wakati wamekuja kwenye press, nilipomuona tu Gamondi, kumbukumbu yangu ikarudi ile ya 3-1 dhidi ya Young Africans. Nikasema na kesho lazima ili tukio lifanye nini likajirudie, ili tukikutana tena kwa raundi ya pili, uweza anaweza akawa bado yuko Singida au anaweza akawa amekuja. Msimfukuze. Subiri kwanza, subiri kwanza, sio maneno mengi, ila msimfukuze kwa sababu wenzenu kaka mtu tulipomfungaga 3-1 walimfukuza, ila nyinyi mimi namwombea msamaha, msimfukuze nani Gamondi, namhitaji nionane naye tena katika duru ya pili.
Unaongea maneno mengi sana, inatosha.
Kwa hiyo sisi matokeo haya kwetu tunachukua ni chachu
Inatosha Christina, inatosha, inatosha.
Masanza, mbona kama umepoa sana?
ya kwenda kutupa nafasi nyingine nzuri ya kwenda kujipanga.
Masanza hujakuzoea hivi.
Sasa sisi hii ya leo tumetoa ni zawadi ya kuufunga mwaka mpya, lakini pia kukaribisha sikukuu ya Christmas, lakini pia cha tatu tumeitumia kama sehemu ya kuwapa hamasa ama kuwaambia Watanzania kwamba tunapaswa kulipa kodi ya awamu ya 4 ya mwezi wa 12. Kusema TRA United Sports Club ni timu ya Watanzania wote, ni timu ya walipa kodi. Masanza, leo tumekupa, leo umetoa risiti au tumekupa risiti? Sema hapa, hebu ongea, sema. Yaani ni risiti tumekupa, ukinunua toa
Yupo kinyonge sana leo.
TRA ni timu ndogo.
risiti, ukiuza toa risiti. Wewe shindwa kwa jina la asiongee tena.
Tunaipa, tunailealea.
Sio unailea timu ndogo na kufunga goli 3 tena nyumbani. Nisaidieni leo.
Unajua hata mkubwa akipigana na mtoto kuna muda anamwachia.
Nitajieni mashabiki wa Singida. Singida kwa walikuwa nyumbani leo. Nitajieni mashabiki ambao wa Singida Black Stars.
Kisha leo.
3-1. Hii 3-1 huwezi kurudisha. Yaani hii mimi na uhakika kwenye kumbukumbu zake.
Leo hii inajua kurudisha.
Hii hapa hii akiwaza kafungwa mbele ya Chama kaanza Aucho. Ngoja.
Subiri basi, au utaki zawadi?
Mapro wale hawajacheza. Chama kaanza, Aucho kaanza.
Wewe ngoja kwanza, utaki zawadi?
Utakosa zawadi.
Utakosa zawadi.
Zawadi. Kaanza watu wote wameanza wewe.
Mimi nilimwahidi Christina zawadi, japo nilijua mchezo wa leo tutapata matokeo mazuri, lakini kwa sababu ameshinda inaweza ikawa zawadi pia nzuri kwake.
Lakini tumekupiga. Wewe sema kia Mungu.
Kwa mapenzi niliyokuwa nayo kwa DRX, Na hii haina maana tunarudisha mapenzi.
Tunarudisha.
Hii maana yake tunataka tuoneshe watu kwamba kuachana sio uadui wala sio vita.
Sio uadui, lakini jamani, nionyeshe na message ulizokuwa unanitumia.
Kwa hiyo nimekuandalia zawadi, nimekununulia zawadi.
Asante.
Zawadi ambayo nimefanya tafakari, nimegundua mpenzi wangu unapata shida, mpenzi wangu wa zamani. Unasafiri na wachezaji.
Mimi safiri na wachezaji, mimi nasafiri na ndege.
Haya, ukiwa pale Segerea, subiri basi.
Nisikilize nikwambie, mimi nasikiza nikwambie.
Subiri nijamaliza.
Mimi nasafiri na ndege. Wewe shindwa kwa jina la Yesu na ulegea kwa ulipo.
Sawa. Haya, ukiwa Segerea, subiri basi.
Mimi nasafiri na kutumia ndege.
Sawa sawa sawa.
Kama nimechelewa ndege basi nitatumia treni ya SGR. Sijawahi kusafiri kwa basi, sijawahi kusafiri. Wewe hiyo zawadi wewe toa, acha kuidanganya.
Haya, subiri. Au utaki?
Hapo zawadi yenyewe zawadi gani? Usikute zawadi jiwe. Usikute akakuwekea mkate.
Kama hutaki basi niondoke nayo.
Toa toa tuone zawadi.
Nimemnunulia gari mpenzi wangu.
Toa.
Pale Segerea nimepata taarifa kwa pale kwa bibi. Watu wanakuona sana kwenye daladala. Sasa nikasema mpenzi wangu nimetee zawadi asipate shida ya usafiri.
Wewe mimi nina gari nzuri.
Sawa, pokea zawadi, haikataa. Pokea.
Umeshawahi hiyo gari? Hapana, siwezi kupokea. Leta ni nani pochi pochi.
Basi mpeleke.
Pochi pochi pochi. Leta ni pochi.
Kwa hiyo hutaki zawadi, basi mpelekea hata mtoto wetu.
Leta pochi hapana. Wewe mwanangu ana gari nzuri sana kuliko babake ana gari nzuri kuliko hiyo.
Mpelekee basi hata mtoto. Hii ndio zawadi ambayo nimemletea Christina leo. Kwa hiyo kama hataki kuipokea basi nampelekea mwanangu.
Ah, wewe hii gari kwa pakiza wachezaji wako wale.